Bondia maarufu hapa nchini Karim Mandonga amezungumza na Ayo TV baada ya msanii Belle 9 kumwimbia wimbo wa Mandonga Mtu Kazi ya kumsifia yeye. Mandonga amesema licha ya Belle 9 kumwimbia wimbo huo hajapendezwa na video yake baada ya yeye kukosekana katika video hiyo ya Belle 9, huku akisema ataweka katuni, kitu ambacho hakikumpendeza Mandonga Mtu Kazi. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Naba.
Karim Mandonga napenda kumpa pongezi sana ndugu yangu Belle 9. Yaani Belle 9 namkubali sana Mandonga Mtu Kazi. Kwa nini namkubali? Namkubali cha kwanza kabla ya muziki wangu ni mdogo wangu wa nyumbani Morogoro. Molo, yani Molo mji kasoro bahari. Ni ndugu yangu wa nyumbani. Ila leo baada ya fighting yangu mimi Karim Mandonga jina likazidi kwenda juu. Belle 9 akaona hapana. Blaza mbona na vitu anafanya vinashtua watu? Akanitolea ngoma ambao inaitwa Karim Mandonga Mtu Kazi. Kwa hiyo Karim Mandonga Mtu Kazi nilikubali tena, nimekubali kupita uwezo. Lakini from nowhere kwamba mimi sijamlipa Belle 9 hata shilingi 10 moja kumpa nyimbo ile kwa Belle 9, mdogo wangu umeniimbia nyimbo nzuri, shika hela kiasi kadhaa. Hapana. Na Belle 9 mimi hajanilipa hata shilingi 100. Karim Mandonga Mtu Kazi. Ila kuna kitu kimoja katika yote aliyofanya Belle, mimi najua hapo mimi hajanitendea haki na yeye sijamtendea haki kwenye nyimbo yangu hiyo Karim Mandonga Mtu Kazi. Nilikuwa na mind sana. Kuna siku moja Belle alinipigia simu kwamba bwana Blaza Mandonga, leo tunafanya, kesho tunafanya video ya nyimbo yako ile. Hasa kipindi ya shooting katika nyimbo yangu mimi Karim Mandonga Mtu Kazi nilimuelekeza ndugu yangu, bwana mimi na mikataba niko Sinza, nafanya tangazo la watu dukani, ambao duka la vitu va manyumbani ambao kama vitanda, makochi, masofa, makabati, sawa bwana. Hivyo baada ya kumueleza bwana niko mimi nafanya matangazo, akawa ananiambia sisi sasa hivi hapa muda unatubana Karim Mandonga, tuko Mbezi, tushachukua hivi vitu vyote, kamera zote ziko hapa zinakusubiri wewe. Niliwaambia ndugu yangu, hata mimi pia roho inaniuma kukosekana katika nyimbo ya Karim Mandonga Mtu Kazi, kwa sababu Mandonga Mtu Kazi nilikuwa nina vingi vya kumwekea Belle ili akikubali kwamba blaza amenipa support kwenye nyimbo nilompa support yeye, kwa hiyo tunawezeshana. Sasa kuna vitu vingi nilitaka nimwekee mimi mwenyewe, yaani video yake ingekuwa kali ulimwengu mzima wangestuka. Mandonga Mtu Kazi na Belle 9 nini wamefanya kitu gani? Lakini Belle alinikosesha nafasi. Mwisho wa siku akafanya kitu kwa haraka. Siku hiyo hiyo alinipigia simu baada ya kuona muda wangu hautoshi, unazidi kuchelewa. Belle akaamua afanye maamuzi yake, kaniingizia katuni kwenye nyimbo yangu. Kamchukua katuni mmoja, sijui yeye anajiita Mandonga. Mandonga anaweza kawa na afya mbovu kama yule. Hapo alifeli. Unasema unaweza umempa mtu furaha kubwa, lakini ukaenda kumuuzi sehemu ndogo tu. Kaenda kuniwekea mtu Mandonga, Mandonga mgonjwa. Sasa Mandonga gani mgonjwa? Mandonga Mtu Kazi. Yaani hapo Belle amefeli kwenye nyimbo yangu, na nyimbo kote ni nzuri, lakini kwenye shooting yake nyimbo haiwezi kuwa nzuri kwa sababu Mandonga Mtu Kazi hayupo. Sio kama sipo nimekufa au nimesafiri nimeenda Ulaya, nipo Tanzania hapa hapa alipokuwa Belle 9 ndo nipo mimi Dar es Salaam. Yaani kwenye video Belle 9 kama angekuwa na uwezo kana na mameneja wake wakakubaliana hilo swala, yaani Karim Mandonga kipande chake itakuwa nikicheze vile vile tena bila malipo aina yoyote. Na nilishamwambia kama mdogo wangu, kwa sababu ananiambia blaza, mimi sina malipo ya kulipa kwa sababu bro mimi nakupa support na nimekubali. Na nikamwambia na mimi nitachofanya, yani nitafanya kazi hiyo kwa uwezo mkubwa, kwa uwezo wa Mungu, ili wewe Belle 9 Karim Mandonga Mtu Kazi nyimbo yetu ifike mbali kwa uwezo mwingine. Namshukuru mdogo wangu kwa kipaji Mungu alichompa, kawa na uwezo wa hali ya juu. Belle 9 kakaa chini, katuliza akili yake, katafakari, ndio akapata ile mistari na vile vina vya kusema Karim Mandonga Mtu Kazi. Hata kuna kipindi nisikia Shabani Kaoneka anamtamani Belle 9, anataka kamshaki, kwa nini kaeka masikitiko. Mimi nilitoa kauli yangu, nilimwambia Belle 9, yani usiogope, fanya kazi, mimi namsubiria atokee Shabani Kaoneka. Siku ya kukushaki wewe kwa manunguniko yake nakuja mimi Karim Mandonga ndo nitamaliza kesi yake. Kwa sababu yeye ananitangazia mimi tajiri, ukati mimi utajiri huo hajanipa. Utajiri kanipa Mungu na yeye kapewa akili ya kunipiga kwa Mungu. Inakuwaje leo anatangaza chuki? Yale maneno yake aliongea ndio Belle 9 kayafanyia kazi. Nimefurahi sana, Mungu ampe baraka hilo.